Ngoja niwape dondoo kidogo. Katika zile fivefold ministry, zile huduma tano katika Biblia, hizi huduma tano ukizisoma kwenye original language ya Greek zilikuwa zinamaanisha hivi: kuna mtume, kuna nabii, kuna mwinjilisti, kuna mchungaji, kuna mwalimu, vitu kama hivyo. Sasa katika zile huduma zote tano, sio kwamba mtu fulani asimame kama apostle ndio yeye everything. Hapana, hiyo hiyo huduma ndio imetawanyika. Yani hizo hizo huduma, hiyo hiyo spirit, kuna maapostles kwenye uimbaji. Yani kuna mtu ambaye yeye ni apostle. Katika zile huduma za apostles huwa ni mtu ambaye anakwenda kuvunja pori lolote bila kujali kuna ugumu kiasi gani, anaingia pale ili establish God's kingdom, huwa lazima aende. Sasa kadhalika pia kuna watu ambao unakuta akisimama akiimba, unakuta huyu anatembea na ministry ama na anointing ya apostolic. Anapoimba kila mtu anafeel kabisa chaka au pori lililoko mbele yangu nitatoboa. Kwa sababu hiyo huwa zile huduma zote zina operate pia upande wa pili. Kuna mtu ambaye ni evangelist katika uimbaji, huwa anaimba nyimbo fulani. Sisi tulifundishwa hapa Tanzania, mwinjilisti ni mtu ambaye anakushambulia na kupigapiga makofi, lakini evangelist ni mtu ambaye ni reconciliator, mpatanishi kati ya Mungu na mtu. Yaani nyimbo inapigwa namna hii, alafu unakuta mtu anatoka mbele, anakuja anasimama hapa mbele, anataka kutubu. Huyu tunasema huyu jamaa anaimba kwenye renki ya evangelist, kwa hiyo ana hiyo. Alafu kuna mtu ambaye huwa anaimba, ni mwimbaji kwenye kitengo chake, lakini huwa yeye ana ile pastoral ministry, anaimba alafu unasikia love ya Mungu tena. Alafu ndio maana unakuta kwenye music kuna kitu tunachokiita pale, kuna huduma ya ualimu. Yaani mtu anaimba na kwenye ile nyimbo anakufundisha jambo, si ni kweli? Kwenye ile nyimbo anaimba hivi, mtu anasema ah, si hapa huyu ni kweli, lakini inatakiwa ikuwe hivi. Yaani kwenye uimbaji unakuta mtu anaoperate kwenye ofisi ya ualimu. Sasa ukitoka pale kuna mtu ambaye anaoperate kwenye prophetic songs, yani anaishi kwenye huduma ya kinabii.